Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa yale yote ambayo Bwana ameyafanya katika maisha yangu, na naamini Mungu amefanya mengi katika maisha yako. Kama nilivyosema, naendelea na sehemu yangu ya ushuhuda. Sasa hivi nadhani ni sehemu ya 4 hii. Kwa hiyo nikawa nilifikia pale ambapo sasa nimeachishwa dawa, niko asilimia 15, naendelea kumuomba Mungu, lakini niko peke yangu na vitu vingi nilikuwa sivijui, nilikuwa sina kanisa. Ndio sasa tumeenda kwenye graduation ya mtoto wangu, nikawa nimetuma picha ya Facebook. Joy ikaingia Facebook, Joyce rafiki yangu kaenda Facebook huko akaona picha yangu, anasema alichokiona ni hapa pameandikwa nani, pameandikwa kwamba nani death, akaona kitu kimeandikwa DEATH. Sasa mimi wakati huo tulikuwa tumepoteza mawasiliano, tulikuwa tunajuana toka Tanzania, lakini yeye alikuwa ni rafiki wa mdogo wangu. Alafu nilivyokuja hapa mdogo wangu akawa amenipa namba niwasiliane naye. Tukawa tunawasiliana wakati sisi tunaishi London, tuwasiliana, tulitembeleana, tukawa na namba. Nilivyohamia Manchester tayari aliwahi kuja, lakini baadaye tukapoteza mawasiliano, tukawa tumepoteza mawasiliano mpaka hiyo wakati wa Facebook siku hiyo, na mimi Facebook huko naangalia namuona, nikasema nikam contact huko pembeni. Nikamwambia, hey Joy, za siku nyingi. Akaniambia nipe namba yako, nikampa namba yangu. Basi nikampigia yeye, mimi ndo nilimwomba namba. Nilivyompigia kumbe ndo naye katoka kuangalia picha yangu, ameona death. Na anasema alikuwa amekaa na mdogo wake, anamwambia hivi, we mwangalie huyu, maana mdogo wangu anaitwa Shangwe, mwangalie huyu dada yake Shangwe, unamjua dada yake Shangwe? Akasema hey, Shangwe namjua lakini simjui. Akamwambia wewe huoni hapo ameandika death, hauoni? Sasa yule haoni, Joy hakujua kwamba kile ni kitu cha kiroho. Amemuona, akamwambia na wewe bami, napiga simu eti saa hizo napiga simu, namwambia hey, Joy, mambo za siku nyingi, na yeye moja kwa moja, mbona wewe nimekuona vile uko vile? Nikamwambia wewe listen, mimi ningekufa. Yaani wewe unazungumza hiyo, mimi niko hai sasa hivi ni nani ya Mungu. Mimi nilikuwa ni marehemu. Watu kwanza hiyo siku ambayo nilikuwa nimelazwa hospitali that day, mume wangu wa kulala anawapigia watu simu, anawaambia asubuhi wamnene mkamuone mwenzenu. Yeye ni daktari hawezi kusema, lakini mwenyewe anasema alikuwa anajua hapa huyu akipita, hey, Mungu anampenda. Lakini alikuwa amesha, yani kisaikolojia alikuwa ameanza kujitayarisha. Alikuwa anawaambia watu nendeni mkamuone. Kwa hiyo Jumatatu, hiyo Jumamosi watu walikuja wengi kuniangalia hospitali, kwa sababu wote walikuwa anawaambia jamani, mwenzenu hali yake mbaya, mwenzenu hali yake mbaya. Unaona? Kwa hiyo anyway, sasa ndo namwambia Joy. Joy akaniambia, ndo akanitolea hiyo Zaburi ya 20, hiyo nani Mithali 20. Akaniambia nguvu nani, usiseme hivyo kwamba ungekufa nini na nini, mdomo una nguvu, maneno yako yana nguvu, usiseme hivyo. Mungu mbona anaponya? Akaanza kunipa ushuhuda wake kwamba yeye alivyokuja katika hii nchi aliambiwa kwamba seli zake zinabadilika ghafla, zingeweza kuturn into cancer, yani angeweza kupata cervical cancer, lakini alilia, alimuomba Mungu kama Hezekia. Yeye anakumbuka mamake alimfundisha kuhusu mfalme Hezekia kwamba Hezekia alivyoambiwa unakufa na Isaya aligeuka ukutani akamlilia Mungu, na alipomlilia Mungu, Mungu akamponya akampa miaka 15. Sasa fikiria Joyce alivyokuja hapa alikuwa ni mdogo, alikuwa na chini ya miaka 20, alikuwa na 24 anasema. Kwa angepewa 15 ni 39 hata 40 hujafika. Kwa hiyo ambia Mungu, mimi sitaki miaka 15, mimi nataka miaka zaidi ya hapo, lakini Mungu akamponya. Kwa alivyonipa ule ushuhuda, hii ndio nguvu ya ushuhuda. Yaani nataka kukuona ni kwamba hata ushuhuda wangu mimi sio kwamba nausema ili nini, nasema kwa sababu najua kuna mtu mwingine anaweza akausikia akasema, kama Rebecca Mungu alimfanyia hivyo na mimi atanifanyia. Mimi ushuhuda wa Joyce ulinifanya imani yangu ikaenda pau. Nikamwambia Joyce, kama ndio hivyo tuombe kwa pamoja. Akasema sawa. Nikamwambia kesho tufunge. Kumbuka na kisukari. Nikamwambia kesho tufunge. Kumbuka nachoma sindano za insulin 4. Insulin adabu yake ni kwamba ukiwa unachoma zile unatakiwa uwe na adabu ya kula. Ukiacha kula tu idadi yako inashuka sana, ndio unazimia. Unaona? Basi.
Joy, ilikuwa Jumatano ndo tunaomba. Basi Jumatano nikamwambia Joy, ile leo lazima tuombe. Tuombe hiyo kesho mimi nafunga. Kumbe Joy mwenyewe anaogopa moyoni mwake. Akasema huyu naye imani yake bwana, imani kubwa. Basi hiyo Jumatano tukafunga. Kwa hiyo ukifunga kama hivyo, mimi nilikuwa najua kwamba nikifunga siwezi kujichoma sindano, nitakufa. Kwa hiyo nikaacha kuchoma sindano hiyo siku. Hiyo bila ushauri wa daktari, wapendwa. Hapo daktari hakuhusika. Kwa hiyo nikafunga saa 12 nampigia Joy. Joy alikuwa darasani na yeye siku hiyo. Joy akatoka nje darasani, tukaomba ki simple prayer. Baba, Mungu tunakushukuru, amen. Tulivyomaliza nikamwambia Joy, mimi nakula kwa miezi toka huo mwezi wa 9, hiyo nilikuwa sijagusa kitu kinaitwa sukari. Nilikuwa nafuata masharti, yani nilikuwa nafuata masharti, hata asali nilikuwa sitaki, hata sweetener nilikuwa sitaki. Yani I was so firm, nilikuwa sitaki kisukari. Basi nikamwambia Joy, bwana Joy, mimi nimepika maandazi leo na kunywa chai ya sukari na maandazi nione. Jamani, nilikunywa chai ya sukari na maandazi. Nimemaliza, nimejipima, si nikwambia nilikuwa na vidude vya kujipima. Nimejipima, hamna kisukari. Kitu kinaitwa kisukari hakikuwepo. Zero. Nani yangu ilikuwa normal, blood sugar normal. Sasa kuna hizi clinic inatakiwa niende kila mwezi. Siku hiyo nikaenda hospitali, nikafika hospitali, nikawa nimemwambia daktari, nikamwambia I'm healed. Daktari akaniambia, well, unajua madaktari wa huku wanakuandikia barua, anaweka quotation, she said she is healed. Mtu anakuona you need psychiatrist or psychologist kukuangalia akili yako sio nzuri. Wakapima sasa ile ya kawaida, ile inaitwa ya kawaida, ilikuwa normal chini ya 7. Nikamwambia mimi nilishaacha kutumia dawa, nilikuwa na zaidi hata mwezi sijatumia dawa hata moja. Na insulin nao unatakiwa uache taratibu, mimi niliacha pu. Simshauri mtu yote kufanya hivyo. Imani yako inategemeana na imani yako. Kwa mimi imani yangu ilikuwa imenituma hivyo. Kwa hiyo nikawa nimeacha, akapima ile. Sasa kuna ile nyingine ya kupima wanaita fast, ambayo inaangalia kwa miezi 3 ilikuwaje. Wakanipima ile ya miezi 3. Ikawa bado inaonekana ipo juu kidogo, kwa sababu miezi 3 ilikuwa haijafika. Kwa hiyo ile Mungu aliponiponya nilikuwa bado sijafikisha miezi 3. Kwa hiyo lazima ionekane iko juu. Akaniambia hatuwezi kukuachia kwenda kwenye hii nani clinic, wewe unaendelea kuhudhuria clinic. Basi nikawa naendelea kuhudhuria clinic. Clinic, clinic. He, siku hiyo napata barua. Wameniondoa kliniki. Nikasema haleluya. Akabakia huyu GP wangu ndo kuniambia, oh, kwa sababu ulishawahi kuumwa sana, nani yako ni kubwa sana, lazima kila mwaka kwa mwaka mara moja uje tukucheki tu kuhakikisha kwamba vitu viko salama. Jamani, toka huo 2013, hii 2023 yenyewe nimeenda, sijui nimeenda mwezi wa 9 ule, nadhani nimeenda mwezi wa 9 kupima. Kwa kila mwaka naenda wananipima, mambo yako bien. Umeona? Kwa hiyo Mungu akawa ameniponya. Sasa tatizo ndio lilikuwa linaendelea, hiyo figo inaendelea kushuka. Sasa mimi nimemaliza sasa shule ile ya SCA, natafuta kazi sipati, tafuta kazi sipati. Lakini sikudanganywa, wakati nilikuwa naumwa, nilikuwa yani ukiniangalia hivi unaweza ukasema huyu ana ukimwi, ana ugonjwa gani? Yaani mtu alikuwa ananijua, mtu yote alikuwa ananijua. Nakumbuka kuna siku nilienda kwa rafiki yangu mmoja, yeye ana rafiki zake wa Zimbabwe. Huyo mama Mzimbabwe ana ukimwi. Aliniangalia akamuita rafiki yangu jikoni, akamwambia is she one of us? Akamwambia no, ana figo. Akasema can't believe. Akamwambia yeah, yeah, ni figo tu. Basi. Kwa hiyo anyway, nikawa nikapata maono. Mungu akawa amenionyesha kitu cha kufanya, kwamba niende shule nikasomee ualimu. Na hiyo shule niliipata kimiujiza. Hivi unajua kimiujiza, kwanza sijawahi kufikiriaga mimi katika maisha yangu nitakuwa mwalimu. Kwanza watu ambao mnaniona kwenye nini sasa hivi nikitangaza hivi, I was not like this. Mimi mpaka nimesoma IFM, wakati niko IFM tukiwa kwenye semina, alafu mwalimu akauliza swali akanichagua, tumbo linauma natetemeka. Na sio hivyo nilivyofanya hiyo wakati nasoma hiyo nani masters, wakati nimesema ni 2012, hiyo wakati nilivyomaliza ACCA 2013 nilifanya masters. Wakati nafanya masters, jamani, tulikuwa tunafanyiwa presentation. Presentation lazima niombe niwe namba 2, namwacha mtu namba 1 alafu mimi namba 2.
Kwa sababu nikifika pale nashika hivi tumbo, nashika tumbo huku nafanya presentation yangu, yani natetemeka, I was like that. Lakini siku moja kwenye ndoto Mungu akanideliver, akanipeleka mahali kama shule, nikafika kama shule, afu nikaona nimetolewa, afu nilifika mahali kama kuna jengo, afu nikatolewa, nikapelekwa kama shule, niende shule. Yani yule mtu wa ndani aliuawa, yani sijui niseme, yani kama nilipigwa risasi, kwenye hiyo ndoto nilipigwa risasi, nikauona mwili wangu ule, lakini mimi nimetoka, mimi huyu Rebecca, na Rebecca yule amelala chini, na Rebecca mpya, Rebecca mpya akatoka akaingia shule. Na baada ya hapo ndo nikaja nika apply hiyo shule ambayo hata mimi sikujua, yani sikujua naenda kusoma hiyo shule nitakuwa mwalimu wa namna gani. Nilipofika huko ndo wanatuambia kwamba sisi ni walimu wa elimu ya nini ya watu wazima. Nini inaitwa adult education. Kwa hiyo nikafanya training ya kuwa mwalimu wa adult education, na hata nilipomaliza hiyo shule, wakati nasoma ndio sasa figo ilikuwa 8%. 8% ni lazima huo umeanza dialysis. Mimi nilisema hapana mpaka nimalize shule. Jamani, Mungu kanisaidia wakati huo sasa nimeokoka, tuko na joy, tunaomba, tulikuwa tunaomba 6 usiku kila siku, tunaanza kuomba saa 6 kasoro mpaka saa 6 kama na dakika 5 na dakika 10, yani tunahakikisha saa 6 kamili tunaomba ya usiku. Yani mambo Mungu aliyoyafanya kwetu sisi wote tulikuwa tunapitia mambo. Yani Mungu alitujulisha, Mungu alitufundisha, Mungu alituonyesha mambo makuu na ya ajabu tusiyoyajua. Lakini vile vile Mungu akanipa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa ananifundisha neno la Mungu. Jamani, kwa siku nilikuwa na spend 2 to 3 hours kufundishwa neno la Mungu. Akaniambia, Rebecca, utapona kupitia neno. Neno ndio linalopona. Unajua watu wengi tunapenda tena kuombewa ili tupone, lakini kumbe kinachotakiwa kupona kwanza ni roho yako. Kwa hiyo yule alinifundisha kwanza roho yangu na nafsi vipone, alafu mwili vitakuja. Kumbuka nikwambia nilikuwa na bado kisukari kwa kimeshaisha, lakini nilikuwa na blood pressure na hiyo figo ndio zilikuwa vinanisumbua. Basi kwa hiyo nikawa nasoma PGC hiyo nimefanya postgraduate diploma ya education. Nimeisoma. So mimi nilifanya PGC, Postgraduate Certificate of Education. Kwa hiyo nikafanya hiyo kwa mwaka mzima, tumemaliza. Kuna kaka mmoja jamani alipata, kwa sababu huku tunasoma kwa level. Kuna mwingine anasoma level 8, mwingine level 7. Darasani kwetu paka kulikuwa na mtu wa level 5. Yani low level alikuwa 5, kulikuwa na 5, 6, 7. Mimi nilifanya 7. Nilitaka 8. Lakini mwalimu wangu tena alikuwa anaitwa Rebecca, na yeye akaniambia, Rebecca, let me tell you, hii 8 utajisumbua tu. Kwa sababu 8 expectation is, na hii sijui inatumwa na Mungu. Akaniambia expectation is very high kwenye kufanya 8. Alafu wakati kwenda kuajiriwa hamna mtu anayekuangalia kwamba uko 8 au 7. Kwa nini tu usifanye zako 7 ukapata zako nani merit, hata ukapata nani distinction? It's better than to get nani wakati unaajiriwa mwajiri wala hajui alafu umejitesa. Nikasema sawa. Tulikuwa wawili, mimi na rafiki yangu mmoja South Africa. Kwa hiyo tukaamua sisi wote tulikuwa tunataka 8, tukafanya 7. Tukamwacha huyo kaka Mgana akafanya 8. The only one person in our class alifanya 8. Basi tumemaliza, huyo wa 8 kweli kapata first class. Mimi pamoja na huko na kuumwa kwangu, jamani Mungu alinisaidia, I didn't miss one day in class. Siku zote. The day tumemaliza shule, tumeambiwa leo ndo tumemaliza ilikuwa sio Jumatano. Hiyo Jumatano nilivyorudi nyumbani, nilivyokuja kulala, sikuweza kuamka hiyo Alhamisi yote, Ijumaa yote, nimelala kitandani, hoi, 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 hoi. Naletewa chakula, nafanya nini? Siwezi tena kufanya kitu chochote. Hiyo ni 2015 sasa. Ndio nimemaliza shule hapo. Yaani niko hoi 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 hoi. Ndio sasa hospitali bwana, lazima uanze dialysis. Nikachagua dialysis moja hivi inaitwa peritoneal dialysis. Unawekewa tube hapa tumboni, alafu hiyo tube unakuwa unaweka maji, kuna mashine una connect na maji usiku wakati unaenda kulala. Yale maji yanaingia kwenye mwili, yani tumboni, yanavyofanya kazi hiyo teknolojia wanajua wenyewe, lakini what it does, kuna maji yanaingia tumboni, yanakaa tumboni kama masaa mawili, inatumia process ya osmosis, inanyonya uchafu ulioko kwenye mwili, kwa sababu kitu kinachofanyika figo zikiwa hazifanyi kazi, uchafu wote, vyakula tunavyokula, hewa tunayovuta, vinavyoingia kwenye mwili, mwili unaweza au excrete kwenye mkojo. Yani mkojo unaokojoa ni kama maji tu, lakini ule uchafu unabakia mwilini. Kwa hiyo yale maji ambayo unayatumia na hiyo mashine ndio inatoa huo uchafu kwenye hayo maji.
Alafu asubuhi na kama saa 8 kwenye hiyo mashine. Kwa hiyo nikienda kulala labda saa 4 inafanya kazi mpaka saa 12. The problem is yale maji yanakaa mpaka masaa 2, alafu inanyonya. Inayanyonya, inayatoa, inaingiza raundi nyingine, zinakuwepo raundi kama 3 au 4. Umeona? 4 zinakuwa ni raundi 4 inafanya, inaingiza na kutoa, inanyonya, inaingiza tena na kutoa na kunyonya. Sasa wakati wa kunyonya, hey, saa ingine unapiga kelele kama mwewe, michozi hiyo. Alafu kumbuka mashine inalia zzzz, kwa hiyo unakuwa ulali vizuri. Kwa hiyo nimeitumia hiyo kwa miaka 4, kuanzia 2015 mpaka 2019. Kusema kweli nilikuwa silali vizuri. Kulali vizuri. Kuna wakati mpaka kuna siku nilienda hospitali nikamwambia I'm going to be mad. Kwa hiyo nilikuwa hivyo usiku silali vizuri, mchana naenda kazini, mimi nafanyaga kazi part time. Naenda kazini, nikirudi tu kitu cha kwanza ni kulala, lazima nilale. Kwa hiyo that was my life for 4 years. Na nani, uzuri au ubaya wa hiyo dialysis ni kwamba you can travel. Na ukiwa unasafiri kama hivyo, labda nasema nataka kwenda nchi fulani, wananisafirishia vitu, serikali inanisafirishia, especially nchi za Europe. Yani nilikuwa nikienda Europe wananisafirishia mizigo, afu mimi nikifika naikuta mizigo huko, hiyo dawa zinazotakiwa, naendelea na shughuli. Ukienda nje Marekani nayo, ukienda Marekani, niliwahi kusafiri kwenda Marekani wakati na hiyo dialysis, nayo walinisafirishia. Lakini Marekani kwa sababu hiyo kampuni iko Marekani, vinatokea pale pale Marekani, wanakuletea nyumbani ulipo au hotelini ulipo, wanakuletea. Isipokuwa Africa ndio they don't do. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ina advantage hiyo, lakini shida ya hiyo dialysis is very prone to the, nini inaitwa hii infection nje nje. Na ukipata infection unatakiwa ukimbie hospitali within few hours because you can be dead within few hours, kwa sababu yale maji tayari yani nani inaingia kwenye damu, unapata blood infection. Na hiyo kuna kitu nani kwenye tumbo inaitwa peritonitis. Peritonitis, kama unaweza kwenda ku Google what is peritonitis, you die within few hours. So that was the problem. Kwa hiyo nilikuwa napata infection sana, nilikuwa nalazwa sana hospitali, afu kuna wakati tube ilikuwa haifanyi kazi, kwa hiyo nilikuwa napata shida, inavuta sana. Yani I was always sick. But the day ambao nilienda kuwekwa tube, that yani nilipata mateso katika hiyo kipindi cha miaka 4, there was a lot. Nilikuwa nalazwa hospitali mpaka kuna wakati tulikuwa tuna joke na Joy kwamba naenda na nini, ili ni na kumuudhi shetani, naambia naenda holiday. Nampigia simu namwambia niko holiday, nikiwa hospitali unajifanya kama vile kama uko beach. Ili shetani ajue kwamba hajanikomesha, mimi niko beach tu huko na relax. Lakini that was my life for 4 years. Umeona? Mungu ni mwema jamani, Mungu ni mwaminifu kunitoa huko nilikotoka na kwamba sikufa huko. Kuna incident moja ilitokea, kuna siku niliumwa, kwa sababu niliumwa sana na it was usiku, yani nilikuwa nagalagala hapa sebleni, tumbo linauma, yani huwezi kunyanyuka, wewe mwenyewe huwezi kunyanyuka. Tumeita, na ilikuwa ni wakati wa January, ni January just after Christmas, yani festive period ile kabla ya tarehe 5, na ilikuwa tarehe 2 au tarehe 3 ya Januari ya mwaka 2016. 17 nimeumwa. Nakumbuka tunaita nani, mwanzoni nilikuwa nimesema wanipeleke hospitali kwa sababu tulisema nikiita ambulance nitapelekwa hiyo hospitali ya karibu ambayo hawana utaalamu huo, niende hospitali hiyo ambayo natibiwa ambayo ni mbali. Kwa hiyo tumetoka, nimejitahidi, nimejinyanyua na watoto wangu wamenishika huku na huku, tumeshika kama hivi, yani tumbo linaniuma, nimeshika hivi, tunaingia kwenye gari, mume wangu yuko juu anaangalia hivi, anampigia simu mwanangu, anamwambia una nani? Ana flat tire. Can you imagine? Tunaenda hospitali na mimi ndo ninaumwa, yani tumbo linauma, huwezi ukaelezea. Mtu anaijua peritonitis, yani we Google tu peritonitis, the pain. Basi nikasema Mungu Baba, nafanya nini? Tukarudi nyumbani, tukakaa, ndio tukapiga simu ambulance. Ambulance wamekuja, yani naumwa, ambulance ndio wanaanza, what is this? Nawaambia ni peritonitis. What is peritonitis? Nawaambia niko kwenye dialysis. What is dialysis? Niko jamani, please take me to hospital. No, we need to. Ay, ay, ay. Jamani, walikaa hapa ndani kama 20 minutes. Mimi nilikuwa naumwa, wamenibeba, nimetolewa, nimeingizwa kwenye ambulance. Kwenye ambulance nao wamefika, si wanaanza kupiga story, Tumefika hospitali, the way nilivyokuwa naumwa, nikaonwa kweli straight away, lakini nilivyofika nikasema sasa hapa ni kuna nini? Unajua watu wengi hawapendagi wagonjwa wa figo kwa sababu wagonjwa wa figo they know exactly what they need at the time. Na daktari yoyote, kwa sababu magonjwa wa figo ni super speciality. Kwa hiyo ukimkuta daktari yoyote amesoma kitu kingine chochote isipokuwa sio daktari wa figo, hajui kitu cha kufanya. Kwa hiyo they hate us. Kwa hiyo mimi nikafika pale nikamwambia, please can I have antibiotics ya sindano, please, please, please. Ananiambia bado hatujajua unaumwa nini. Nikamwambia please, naomba, I know what I... Wakanipiga bwana ile sindano, kumbe ile sindano ndio iliyoniponya. Nikapigwa hiyo sindano, nikaambia naomba mnipe na sindano ya kulala, nikalala. Tumbo linauma. Si. Baada ya kuamka naambiwa, nimeamka sijui saa 8 usiku, wananiambia we are nani discharging you, you need to go home. Nikaambia natakiwa niwe home au niendelee na hii antibiotics? No, there is no peritonitis, there is nothing. Kitu ambacho hawakujua, ili wajue peritonitis walitakiwa watoe maji kwenye huu mrija ambao ninao, wayatoe maji. Hawataki, navyoelezea hawataki hospitali. Nikarudishwa nyumbani. Nimerudi nyumbani saa 8 usiku, nimelala. Asubuhi naamka, kwa sababu nilikuwa nimepewa hiyo dawa ya antibiotics ikawa imepunguza punguza, afu nilipewa dawa ya maumivu makali, kwa hiyo ikawa imenipunguzia yale maumivu. Kwa hiyo ile nimekaa hapo nyumbani, nimelala kitandani, nilisikia tumbo linarudi tena kwa nguvu ya ajabu ya kishindo. Nikaenda nikachukua hiyo dialysis ambayo nilikuwa naifanya, kuna nyingine manual, unachukua tu mkoba wa maji unafanya hivi, nimefanya hivi, maji yalitoka ya brown, maji yanatakiwa yawe meupe au ya njano njano kidogo, yalitoka ya brown kama maji ya choo choo, tena sijui pana uchafu mwingine. Nikasema mama yangu, nikasema Mungu wangu, twendeni hospitali. Saa hizo mtoto wangu keshatengeneza gari, nikaambia hebu twende hospitali. Nimeingia kwenye gari, yani gari linavyofanya hivi uko tumboni kama mtu anatwanga. Nimeingia hospitali. Sasa uzuri ya hospitali nayoenda wana kitengo cha figo, yani unaenda huko moja kwa moja, hamna mapokezi wala nini. Unaenda ukifika wewe umeingia ni kichumba, ni wodini, kuna manesi. Nimefika nawaonyesha tu ile bagi hivi, walivyoiona mama yangu, wametandika kitanda ti, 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 lala hapo straight, lete nani nini ya kupiga, what is it called, nani dawa za kuingiza tena, hizo dawa zinatakiwa ziingizwe tumboni moja kwa moja. Drip, nikawekewa drip, nikawekewa dawa za kuingizwa tumboni moja kwa moja, yani ile nani au wadudu walikuwa wameshazaliana wako millions and millions tumboni. Wakaenda kuyapima yale maji, wanarudi, "Rebecca, you are so sick, what happened?" Nikamwambia hamwezi mkaamini, nimeenda hospitali jana, nimerudishwa nyumbani. Wakasema they are killers, we are going to call them. That was life and death, and if you had stayed home one more hours tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Ndio hao hao nikapelekwa wodini, kupelekwa wodini nikalazwa. Sasa kupewa hiyo dawa, kwa sababu hiyo dawa ni very, I think it's one of the top antibiotics, huwezi ukatumia mwenyewe nyumbani, it has to be administered in hospital and through nani. Kwa hiyo nikakaa hospitali 5 days, nikatibiwa, nikarudi. Kwa hiyo incident kama hizo katika hiyo miaka 4 there were many, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya na yote. Na Mungu kweli amekuwa mwaminifu na kuniponya na hayo mateso yote. Leo niko hapa kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Nitaendelea tena, yani ushuhuda ni mrefu, mnaofuatilia. Mungu awabariki. Msisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu awabariki sana.